Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Leo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimeingia kanda ya kati, Operation No Reforms No Election ikiwa inaendelea na mgeni rasmi akiwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche, huku ratiba ikiwa ni kwenda Kivukoni, Ulanga, Igima, Mlimba pamoja na Ifakara mjini huko Kilombero, lakini pia sehemu nyingine ambako angekwenda ni huko Mtibwa, Mvomero, Maguha, Kilosa na Gairo mjini. Gairo ambako mgeni rasmi ni Mheshimiwa John Mnyika, kaimu katibu mkuu, lakini pia huko angekwepo pia Mheshimiwa Godbless Lema, lakini pia Susan Limo pamoja na Dua Lyamzito ambaye kwa sasa ni katibu mkuu Bavicha. Lakini pia kwa upande ambako angekwenda makamu mwenyekiti huko Kivukoni, Ulanga, Igima, Mlimba na Ifakara mjini Kilombero, huko angekuwepo Rose Mayemba, lakini pia John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema na Mheshimiwa Deogratias Mahinyila mwenyekiti Bavicha Taifa na Mheshimiwa Boniface Jacob mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Sasa kuna ajali ambayo imetokea wakati msafara wa makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche ukiwa tayari kuelekea huko ambako ratiba inataka wawepo kwa ajili ya kuendeleza operation ya No Reforms No Election. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa kwenye mitandao official ya chama cha Chadema inasomeka kama ifuatavyo. Gari la mziki iliyokuwa kwenye msafara wa makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche imepata ajali alfajiri ya leo maeneo ya Msamvu Morogoro, ikiwa inaelekea Kivukoni Ulanga, Igima, Mlimba na Ifakara mjini huko Kilombero kuanza operation ya No Reforms No Election kanda ya kati. Gari hiyo ilikuwa inaongozwa na Twaha Mwaipaya. Wamepata majeraha na sasa wanaelekea hospitali kwa uangalizi zaidi wa afya zao. Hii ni taarifa kutoka Chadema ambapo ajali imetokea alfajiri ya leo maeneo ya Msamvu Morogoro, na wamepata majeraha na sasa wamepelekwa hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi wa afya zao. Kwenye taarifa hii ya Chadema watu wametoa maoni yao hapa. Huyu anasema Mwenyezi Mungu awasimamie jamani, nyie ndo mwanga wa nchi hii. Lakini pia mwingine anasema Mwenyezi Mungu awalinde sana ise, poleni sana, poleni sana makamanda, Mungu awalinde, Mungu awaongoze, ukombozi unakaribia. Quick recovery wa Tanzania wenzangu, poleni sana, tunawaombea majeruhi wapate afueni ya haraka, poleni, poleni sana, Mungu awaponye, Mungu awaponye haraka, waendelee na mapambano. Oh my God, Mungu awaponye na warejee tena kwenye majukumu yao muhimu mno katika ukombozi wa taifa letu na watu wake. Tunaendelea na tone tone. Mwingine anasema poleni sana makamanda, Mwenyezi Mungu awaponye na muweze kurudi kwenye majukumu yenu ya kila siku kwenye kulikomboa taifa la Tanzania. Mungu awaponye warejee haraka kwenye afya zao. Poleni sana mashujaa wa Tanzania, mpone haraka makamanda, Mungu yuko pamoja nanyi. Poleni sana, poleni sana. Mungu tunamuomba hawaponye kwa haraka. Poleni sana makamanda. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamejaribu kutoa maoni yao hapa kwenye taarifa hii ya Chadema. Kwa update zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.